Leo ni tarehe 9 ya mwezi wa 11, siku ambayo NANDY the African Princess anakumbuka kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa. Na kama unamfollow Instagram sasa hivi utaona ameweka video hii ambayo ilikuwa ni party aliyoifanya kwa ajili ya kusherehekea siku yake hii kubwa kabisa. Unafahamu tena, watu wengi inapofika kwenye birthdays zao wanapenda kufanya vitu ambavyo ni special, kuenjoy na marafiki, ndugu na nini. Kwa hiyo ndo kitu ambacho NANDY pia amekifanya, na hata kama ukitembelea pia kwenye post za chini huku kwenye peji yake utaona kuna baadhi ya picha alizoweka. Zote hizi ni matukio ya kukumbuka kwenye hii siku yake ya kuzaliwa. Amefanya party fulani hivi, nadhani hapa ni nyumbani kwake. Anyway, sasa watu wengi pia wamekuwa wakiendelea kumwish, kumtakia kila laheri kwenye siku yake hii kubwa kabisa. Wanafahamu yeye ni superstar, msanii mkubwa sana, so ana wigo mkubwa sana wa mashabiki, marafiki, ndugu nao pia ambao wote wanamtakia kila laheri kwenye siku yake hii na kumuishi maisha marefu. BILLNASS ambaye tunafahamu huyu alikuwa ni mchumba wa NANDY. Tunasema alikuwa kwa sababu hapa katikati kuna vitu vilitokea vilionyesha kwamba wamegombana, lakini hivi karibuni tutakumbuka tena walionekana Dubai huko kula good time na nini, na hii ikaleta majibu ya kwamba maybe wamerudi tena kuwa pamoja na mahusiano yanaendelea kama zamani. Nakumbuka nilishawahi kuongea hapo kwamba sitegemei kuona wawili hawa wakiachana kwa sababu sio mara ya kwanza kuona vitu kama hivyo vikitokea na wengi kuamini kuwa wameachana, lakini mwisho wa siku unakuja kukuta kwamba hakuna kuachana na mapenzi yanaendelea kama kawaida. So hata baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinatokea huko mtandaoni muda mwingine, mimi ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wa mwisho sana kuamini kuwa BILLNASS anaweza akaja kumwacha NANDY ama NANDY na BILLNASS wanaweza kuja kuachana. Hicho kitu mimi binafsi ni kitu ambacho siwezi kukiamini na nilikuwa sikiamini pia. Sasa BILLNASS kama ametembelea kwenye peji yake ya Instagram pia amemwish NANDY ama amemtakia heri ya siku ya kuzaliwa, ambapo ameweka picha hii ya pamoja kama unavyomuona hapo wakiwa wanashika gauni la NANDY na NANDY amevaa gauni lake kapendeza kabisa hapo. And then BILLNASS ameandika happy birthday PYG NANDY, pretty girl with a big heart, more life more wins. NANDY akaja kucomment hapa thank you PYG, akaweka emoji ya kopa, life partner, alafu ameweka kufuli ikiwa imepigwa loki. Unafahamu ana ngoma yake mpya inaitwa Kufuli, lakini pia kwenye comment ya NANDY inaweza kuwa inamaanisha kwamba kufuli kwa maana ya kwamba yeye na BILLNASS ndo milele daima, au sio bwana? Na ndio maana anamuita life partner. Unajua tena mahaba yamerudi kwa kasi, ndio maana sasa hivi wanapostiana kama hivi na love inaendelea, maisha mengine pia inabidi yaendelee kusogea. Unafahamu mahusiano yao kama umefuatilia vizuri yana historia ndefu sana, wameshapitia mengi sana ambayo hajawahi kuwayumbisha, kuwatoa kabisa kwenye reli kusema waachane kabisa. Na hiki kinachoendelea sasa hivi inadhihirisha wazi kwamba wawili hawa bado wapo kwenye mahusiano na maisha yanaendelea kama kawa. Anyway, una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments? Na kwenye birthday ya mpenzi wako unapenda kumfanyia nini ama ulimfanyia nini special ambacho mpaka leo ukikaa unawaza unasema yes I did it? Niandikia kwenye sehemu ya comments. Lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube make sure kwamba una subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.